Tutakuua, tutakuteka, tutakupoteza na Watanzania watakusahau ndani ya miezi 2 au 3. Haya ni mawazo na maneno ya watekaji na wauaji. Ni mawazo yaliyo vichwani mwao. Ni kwa nini? Kwa sababu wamewadharau Watanzania, kwamba Watanzania ni kama kuku. Ukibeba kuku miongoni mwao, kuku wengine wanasahau. Watanzania ni kama mbuzi, ukibeba mbuzi mmoja Watanzania wanasahau. Manake Watanzania hawajali damu za ndugu zao. Watanzania hawajali utu wa ndugu zao. Kila Mtanzania anajijali mwenyewe. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki.
Onyo kali, hakuna maandamano. Hao wananchi nao wakikupa onyo sipatachimbika. Si umesema tupeane onyo? Yaani wewe mkuu wa mkoa unampaka mafuta rais eti natoa onyo kali, hakuna cha maandamano. Na wananchi nao wakitoa onyo kwako patakalika. Naweza nikawaachia hata mikutano yao. Pengine mkutano huu unaofanya leo unaweza ukawa wa mwisho, kwa sababu nimechoka na simu zao wanawapigia watu wangu wa karibu. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Eti unatupiga sana, nitawapiga kweli. Kweli mwapiga kofi. Siasa imeletwa kwenye taifa letu ni kwa sababu ya mabadiliko. Haya mabadiliko ni ya kidunia. Nipeni niseme. Yaani wewe mtawala, mimi nikupongeze tu hata kama unafanya makosa. Hata mimi nikiwa Ikulu, uchaguzi mwingine utakaokuja nikosoweni wapinzani wenzangu. Mimi si ndo nitakuwa chama tawala? Mimi nitakuwa chama tawala. Nikosoweni tu. Unaponikosoa mimi ndo najenga. Uongo kweli? Kikubwa tu msinitukane. Au nakosea? Tusi ndio baya. Lakini kukosoana kwenye majukwaa ni jambo la muhimu. Leo nimewachokonoa mafisadi, nimewachokonoa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na waambia na waaga bye bye. Hamtaniona tena kwenye majukwaa yenu ya kisiasa. Endeleeni nyinyi na Chifu Hangaya, Chifu Sonda anaenda kupumzika. Nimechoka, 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 nimechoka. Nimekuja kuwaaga hapa, ni makao makuu ya nchi. Leo ndio mkutano wa mwisho. Nisikie, taifa linielewe, sitaendelea tena na mkutano wa aina yoyote. Naenda kulala. Kama kufa, nitakufa mimi leo, kesho utakufa wewe. Hata ukinitisha, mimi kwenye ukweli sitishiki. Kwenye ukweli sitishiki. Niuwe leo, wewe utakufa kesho. Eti kusema kidogo tu, mawaziri mafisadi wanaomzongazonga mama kule tayari wanakasirika. Tusiseme waziri fisadi unakuwa na mabasi umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na malori umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na miradi lukuki mpaka masheli umetoa wapi? Kwanza eti hata hapa Dodoma kuwasema kwamba nyie bunge lenu kibogoyo wanakasirika. Vitu vya ajabu. Yaani ukiwasema wabunge wanalalalala mle ndani, eti mbunge anaenda kuruka sarakasi mle ndani. We! We!
Pale Tanzania!
Lete baba.
Kaka Mange Kimambi anapeleka serikali ya Tanzania mbio. Hey! Yaani kama ni kwenye mahospitali na macho.
Ndio.
Katika vikao vya wabunge vya siri yupo.
Ndio.
E bwana, vitu vinavyofanyika Ikulu yupo.
Unasema mpaka cabinet meetings yanayodiskasiwa kwenye baraza la mawaziri anayatambua na kuyafahamu na kuyajua.
Anayajua. Bro, tenda zilizokanseliwa zikapewa watoto fulani, yuazijua.
Ndio. Wacha.
Anaziangaza zote.
Wacha.
Yaani serikali ikinua mkono yupo, ikinua mguu yupo, ikicheka yupo, ikilia yupo.
Ndio.
Yaani Mange Kimambi single handedly anapeleka serikali ya Tanzania mbio na hayuko ndani ya Tanzania.
Huh?
Sasa you can imagine akiwa Tanzania itakuwaje?
Da.
Bro, waambiwa sasa hivi Serikali ya Tanzania imesponsor bots
Ndio. Naam. Za nini?
za kwenda katika peji ya Mange Kimambi.
Ah, mwanangu.
Si unajua mtu akikununulia wale bots wale wanakuja wanajifanya kama ni watu ambao wamelike page yako, kumbe ni tarakilishi.
Ndio. Ndio.
So when hizi social media owners wakiona vile, wanaona kwamba unafanya makosa, wanashusha algorithm yako, alafu unafichwa machoni mwa watu ili uonekane, page yako isionekane.
Ndio. Ndio.
Alafu mwisho wa siku wanaweza hata kuiban na kuisuspend.
So hivyo ndivyo walivyofanyiwa Mange Kimambi na serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Pigo tena zaidi.
Kweli?
Hivi tunavyoongea ameenda Instagram headquarters kuripoti na kuambia kwamba mimi hakuna mali nimenunua kitu. I don't know because unasemaje mwanangu, unakuwa followed na mtu ambaye hana follow moja, hana hata like moja. Ni mtu tu anaitwa Mwazikombe Mwangi. Anamfollow.
So hawa bots wakija pale ama hizi bots zikija pale zina zuia.
Naam. Zina increase followers. Utapata kwamba umetoka katika followers milioni 1 unaingia followers milioni 2.
Ndio. Okay.
Lakini sio watu, ni tarakilishi.
So hapo ni Instagram. Manake X ilikuwa banned kule.
Ehe. Naam.
Manake nimekuwa nikijiuliza.
Na uwezo wake mkubwa Mange Kimambi kwenye Instagram. Sidhani hata kama yuko na social media nyingine. Naam.
Mbona post za viongozi wakuu serikalini Tanzania hazina engagement vile zilivyokuwa nayo? Kumbe ilifungiwa wananchi wa kawaida. Ni wa serikali peke yake ndio wanaotumia.
Yaani pale Tanzania X bwana ni habari, labda uwe na VPN ndio kidogo utatoboa.
Kwa faida ya James pale Mwanza. VPN nini?
E bwana, VPN ni virtual network, virtual sijui nini virtual. Ai.
Sasa hapo ndo utakoroga, wapatie kwa Kiswahili waelewe.
Nasemaje? Yaani kwa Kiswahili, kwa lugha mwanzo kawaida, ni njia ambayo inapita zile firewall ambazo zimewekwa na serikali ili uweze kupokea ile.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa mfano kama Facebook, kuna firewalls pale.
Naam. Alright.
Zile firewalls zikiblokiwa huwezi kufanya nini?
Ndio.
Kuona Facebook.
Okay.
So pia kuna firewalls ambazo serikali huweka katika nchi yao ili zile frequencies za X zisipite.
Naam.
But if you have VPN uta break ile firewall ili
Ndio. Unakuwa na a secured encrypted
ambapo serikali haiwezi interfere na wewe kuangalia mambo yako. Kama tunaelewana. Like VPN, na unajua ukiwa na VPN ina maana kwamba unaweza establish, manake jinsi serikali ina work ama jinsi watu wanaweza kuzuia mitandao fulani ni kwamba si wajua kuna ile IP addresses zote ambazo ziko hapa Kenya. Sasa ukiwa na VPN unaweza register IP address yako, labda useme uko Canada.
So Wanafikiri uko Canada, Dar es Salaam ama uko pale Mwanza, Arusha.
Wakikutafuta unaona uko Canada. kumbe uko Kibera Lakini wewe nini yako IP address yako inaonyesha kwamba uko Canada, uko Marekani. Yaani unaweza chagua popote ulimwenguni. So inakuwa vigumu wao kufikia.
Ndio.
Lakini hivi vya kawaida wanajua IP address zote. Ndio maana sasa hivi nikitweet kitu kutokana na hii simu yangu iko na IP address yake.
Ndio.
Kila mmoja iko na IP address, kila tarakilishi, kila anything that ambayo ni digital iko na IP address yake. So nikitweet watajua mahali nipo. Kwa sababu natumia IP address moja inatoka katika firewall hii na kwenda kwa hii hivyo hivyo, yani inakuwa network of mtandao mpaka mwisho. So they can track it back. Lakini ukiwa na VPN mwanangu, inakurusha Canada ama inakurusha Toronto ama inakurusha pale Wisconsin pale.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa inakuwa vigumu kukutrace.
Ndio.
So wakati ambapo anakutrace ina bounce bounce tu katika ulimwengu, so wanashindwa uko wapi. Hiyo ndio faida ya VPN. Lakini unaweza waambia in full nini VPN?
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe sijui, nilikuwa nauliza tu ndio nijifunze, lakini kumbe pia mwalimu naye hajui. Sasa inabidi tunaishi tu kama watu mlalimbwakni, tutafanyaje? Sasa unasema Mange Kimambi ameenda headquarters za Instagram.
Mange Kimambi single handedly Single handedly. Manake bosi wangu, hivi tunavyoongea hivi ni kwamba gava ina tii.
Ndio. Tunavyoongea Eh?
Gava ina tii. Na unajua kuna wale baadhi ya wasanii ambao pia wameamua kwamba wataandamana siku ya tarehe 29 sijui 28 wakati watu wanatiki.
Naam. Ndio. Naam.
And yesterday we gave you a piece of advice, kama utaifuata mutatoboa kama Tanzania. Lakini kama mtu aifuata, shida yenu. Kama mwataka zaidi, muulizeni Beka Ruga. Alifuata masharti yetu akapata vitu vyake.
Hebu leo wapatie wanahitaji kufanya nini wa Tanzania?
Hapa Afrika, the only way to remove a sitting president is through the ballot.
Ndio. Ndio. Okay.
Asikudanganye mtu yoyote kwamba unaweza mtoa rais kupitia street. Mwanzo katiba iruhusu. Pili, wakati wao uko street, kuna wafuasi wao ambao wanawapenda wanapiga kura na atapita tu. Manake nadhani Kenya peke yake ndio kuna threshold ya 50 plus 1.
Naam.
Kule kwengine sijaona threshold mimi kwamba lazima utimize asilimia 50 plus 1.
Ndio.
Sasa wewe unaandamana kuliko uende upige kura, unaandamana wala unapiga kura. Na kama kwa mfano unataka kuandamana, andamana peacefully away from polling stations. Yaani usiende katika vituo vya kupiga kura kwa sababu itakuwa unatatiza haki ya Watanzania wanaotaka kupiga kura.
Nimemuona kiongozi mmoja wa jeshi la polisi akiwahudumia wananchi na kuwaeleza jinsi hiyo siku itakavyokuwa.
Naam. Naam.
Anasema watu watoke nyumbani, waende wapige kura, warudi kwao majumbani.
Yaani ukishapiga kura haina haja ukae pale, piga kura nenda home ukangoje results.
Kwa sababu ukikaa kwenye kituo cha kupigia kura, alafu kuletwe tafrani, kutokee sintofahamu, pia wewe uliyepiga kura hautakuwa na mahali eti alama kwamba umepiga kura.
Naam. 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 Wewe sio watu wa Chadema.
Utajumuishwa na wale watu wengine, na kama ni kushughulikiwa mtashughulikiwa nyi wote.
Ukashughulikiwe.
So alikuwa na wahoji wananchi na kuwarai kwamba ujapopiga kura tarehe 29 unapotiki,
Piga kula, nenda nyumbani ukale.
nenda kula.
Pigo tena zaidi.
Siri ashasema kwamba ni virtual private network.
Ukitazama njia ambayo Gen Z wanatumia ni maandamano katika karibia nchi zote ambazo tayari wameonyesha nguvu yao, lakini maandamano hayo yanakuja na athari hasi nyingi sana kama mali za umma kuharibika, vifo vya watu wengi tu, lakini pia miundombinu na kadhalika. Unadhani ni njia bora ambayo wanaitumia, na kama ni bora wafanye nini ili hasa kupunguza hizi athari hasi za moja kwa moja?
Gen Z si waumini wa diplomasia wala maridhiano wala mazungumzo. Hata tulivyoona Arab Spring Movement kuwatoa kina Gaddafi Libya, Sudani, vile ilivyotokea Tunisia, Algeria, ikaenda mpaka Syria kule na Lebanon, Jordan na mataifa ya Kiarabu ya Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati. Si waumini wa diplomasia. Kwa hiyo ni muhimu wakati changamoto inaanza kutokea mwanzo mwanzo, serikali ichukue hatua mapema kabla tatizo halijawa kubwa, kwa sababu Gen Z uvumilivu na wenyewe ni vitu viwili tofauti. Si kama sisi generation millennium na vizazi vingine vya nyuma ambavyo tumekuwa tukiambiwa tunaacha na kurudi nyuma. Gen Z hawarudi nyuma, Gen Z hawasikii, Gen Z wanataka kuchukua kile kitu chao. Gen Z hawana adabu. Hata sasa hivi ukiangalia mitandao ya kijamii, wanaongoza kutukana ni vijana kati ya miaka 17, 18 mpaka 25. Kwa matusi, kumvurumishia mtu matusi. Na Gen Z sasa hizi wanaona hata mtu akifa wanafurahi. Zamani sisi mtu akifa tunasikitika, hatutoki nje usiku, tunaona ni jambo la ajabu, lakini sasa hivi mtu anakufa watu wanasema, wanashangilia. Kwa hiyo hali kama hii, mwenzako akinyolewa na wewe tia maji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapaswa kushughulikia kero mbalimbali za vijana kabla.
Hello brothers and sisters. Mimi niko hapa leo nataka kuzungumza na jeshi la polisi kuanzia IGP na mamlaka za chini yake. Kiukweli ni kwamba mmepoteza uhalali wa kuwaelekeza Watanzania nini cha kufanya. Naona mnatoatoa maelekezo huko. Hayo maelekezo mmepoteza uhalali wa kuyatoa, sababu msingi wa kuundwa kwa jeshi la polisi ilikuwa ni kulinda raia na mali zake, si kulinda mafisadi, wezi wala rushwa, watawala wanaotapanya ovyo mali za wananchi, wanaotaka kujiweka madarakani. Haukuwa wajibu wenu huo, na kwa sababu mmeamua kukipa kisogo haki na kuamua kutekeleza kila amri na sheria zote kandamizi, ninyi hamna tena huo uhalali wa kutuelekeza chochote na sisi tukawasikiliza. Huo uhalali hamna. Naona mnazunguka huko barabarani, mtaani, kila mahali Tanzania, na magwanda yenu na mabunduki, utafikiri mko mnatafuta wahalifu, kumbe mnatafuta raia wema kabisa ambao wameamua kupaza sauti zao kulitetea taifa lao kwa kusema ukweli. Sasa mimi niwaambie, ninyi mnafanya kazi ya kupiga watu kinyume na utaratibu, mnatuhumiwa kuteka, kuua na kupoteza watu, na hiyo haitufanyi sisi tuogope. Sisi hatuogopi chochote, kwa sababu tunajua hakuna utawala utadumu eti kwa sababu huyo mtawala alijenga hofu kwa wananchi. Hiyo hatuogopi.
Sisi tarehe 29 wa Tanzania tunakwenda kuandamana, na ninyi hamna cha kutuelekeza. Sisi tunajua cha kufanya. Hii ni nchi yetu, sio ya kwenu. Ni nchi ya Watanzania, italindwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kila tutakachotaka kukifanya tutakifanya kwa ajili ya Tanzania. Hatutaogopa.
Sana wa amani, amani, amani. Sijui sana, ndio maana nimeomba radhi mapema, nikasema kwa akili yangu ndogo, ni kwa nini tunauimba wimbo huu wa amani, amani, amani? Na ni kitu gani pengine kimeonekana mpaka wimbo huu unaimbwa wa amani, amani, amani? Nitatamani kujua. Lakini bii yake, wakati wimbo wa amani unaimbwa, lazima tujitafakari sisi. Maana yake ni kwamba hatutendi sana haki, ndio maana wimbo tunaulazimisha kuimba. Kwa sababu ili amani ipatikane ni lazima tuwe na kitu kinaitwa haki. Walizungumza viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali kuhusiana na kitu kinaitwa haki. Sasa sitaki kuingia ndani sana. Hii amani tunayoiimba pengine imepotea, lakini kuna namna haki imepotea, tunajifichia kwenye amani. Nadhani kwa kila mmoja akiulizwa hapa, akiulizwa kuhusiana na ishu ya amani, anaweza akawa na majibu yake mengi tu, lakini ishu ya haki nadhani kila mtu majibu yake yabaki ndani ya moyo wake, itakuwa siri yake ndani ya moyo wake. Dini mbalimbali,
Upendo, haki na amani.
Ninaomba sana turudi tena tuangalie kwa nini tunauimba wimbo wa amani. Kuna mahali hatutendi haki. Hapa kwenye haki, mimi naomba tubadilishe ule wimbo, tusiseme tena amani, tuanze kuita haki, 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 alafu amani itazaliwa. Dini mbalimbali,
Upendo, haki na amani.
Yako magonjwa hapa yanaua watu wetu, dawa hakuna, Cuba zipo. Sasa mimi nitaendaje kuomba hapo? Hii tuliomba hamjafanya. Sijui kama mnanielewa. Orodha ninayo, nikifika tu naanza naomba hii, naomba na hii, tutanunua kwa bei nafuu. Ikifika hapa mnapata Watanzania maisha yao yanaokolewa, wanaishi. Iko dawa moja, dozi moja milioni 6. Nani atapata milioni 6? Nani? Lakini Cuba ipo bei che. Lakini kuna majamaa hapa wanazuia malaria isiende, alafu nikose mimi uhalali wa kuomba mambo mazuri zaidi. Hiyo haiwezekani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru zaidi, niwatie moyo NDC, mkurugenzi mwendeshaji na timu yako. Hiki kiwanda ni mtoto wenu, simamieni. Na mimi kwa sababu kiwanda kiko ndani ya ushirikiano wa Tanzania na Cuba, nitakuwa nafuatilia taarifa kujua matokeo ni yepi. Bajeti inayokuja lazima ireflect kuwekeza vya kutosha kwenye kununua dawa hii na kuokoa maisha ya Watanzania dhidi ya malaria. Chapeni kazi hapa. Nafahamu kulikuwa kuna changamoto, nashukuru serikali ilileta pesa kidogo, mishahara ikalipwa. Hapa sio mahali pa kukosa kulipwa mshahara. Lakini Mheshimiwa Balozi Vera, mimi nikuhakikishie tutafanya kazi pamoja. Nitafuatilia kila hatua. Mimi ninavyofanya huwa nafuatilia Cuba na nafuatilia nyumbani hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Kama ukiona pahala watu wanachelewesha mambo yako, wewe niambie kama tunawasiliana tu. Mimi nitashuka na huyo mtu hapa hapa Tanzania. Nitashtaki kokote kwa sababu pia tunafahamiana. Sasa mnisamehe kwa sababu sijaongea kibalozi. Unajua mabalozi tuna tone, tunaongea kwa utaratibu. Lakini haya mambo sio ya kuongea kibalozi, ni mambo ya kuongea kwa uhalisia. Kwa sababu tunazungumzia kuokoa maisha ya watu wetu.